Mgonjwa afike hospitali, badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi?
Nikitangazwa leo nitakaa miezi 2 bila kugusa Ikulu, mpaka waniandalie pale bwawa la kuweka mamba, fisadi yule aliwe na mamba.
Unazifahamu ahadi tano tata za wagombea urais zilizoacha watu vinywa wazi katika uchaguzi Tanzania mwaka huu? Siasa za Afrika, kila uchaguzi mpya kunakuwa na ahadi mpya, na mara nyingi ahadi nyingine huibua maswali na kuwashangaza watu. Uchaguzi wa Tanzania mwaka huu haujawa tofauti. Wagombea wametoa ahadi tano tata ambazo zimezua mjadala mkubwa mitandaoni. Hebu tuangazie moja moja baada ya nyingine. Hizi ni baadhi tu. Bwawa la Mamba Ikulu, unaambiwa hapa fisadi atatumbukizwa, nguo zake zitakuwa ushahidi.
Nikitangazwa leo nitakaa miezi 2 bila kugusa Ikulu, mpaka waniandalie pale bwawa la kuweka mamba, fisadi yule aliwe na mamba.
Hii imetolewa na mgombea urais kupitia chama cha AAFP Kingunge Ngombale Mwiru, ambaye amesema atajenga bwawa kubwa la mamba katika ikulu ya rais na wale mafisadi wote watadumbukizwa huko kuliwa na nguo zao zitaachwa hapo kama ushahidi. Ahadi ya pili inasema mabungo yatakuwa zaidi ya karafuu. Mgombea anasema bungo litakuwa biashara kubwa kimataifa. Ahadi hii imetoka kwa mgombea urais wa Zanzibar kutoka chama NRA Hamis Faki Mgau. Kilimo cha bangi, hii ni ya tatu. Mgombea urais kutoka visiwani Zanzibar Said Sud Said anasema vijana walime bangi, serikali iuze Ulaya. Unaonaje hili?
Sasa ukizungumza kwamba mie serikali yangu itapanda bangi, oh, maana huyo mzee bwana vipi huyu vipi? Mimi natafuta pesa za kuendesha nchi.
Ahadi ya nne ni ubwabwa kabla ya dripu. Yani hapa wagonjwa hospitali watapewa chakula kwanza. Yani kwa kifupi ni kuwa unapiga ubwabwa kwanza alafu unashushia na dawa. Ahadi hii imetoka kwa mgombea mwenza urais wa Chauma Devota Minja. Ya tano ni posho ya 500,000 kama dola 200 za Kimarekani hivi kwa kila Mzanzibari kila mwezi. Yaani anamaanisha raia watakuwa wanalipwa kiasi hicho. Ahadi hii imetolewa na mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha Makini, Amir Hassan Amir.
Kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi.
Inavutia eh? Tusubiri tuone, lakini je, zitatekelezeka? Ahadi ipi ni kali zaidi kati ya hizo? Tuambie chini kwenye maoni.